Vodacom, kazi ni kwako.
Poplan Herbal Clinic, suluhisho la matatizo yako yote ya uzazi.
Kwanza tuambie umepataje maoni na response ya nyimbo yako mpya?
Kiukweli ni tu muwazi, hii nyimbo hii imepokelewa vizuri sana, mashabiki wangu wameielewa vibaya mno. Siku ya kwanza tu nilivyoitoa redioni, watu wameweza kuniambia ngoma ni kali sana. Yaani kila siku ninavyozidi kutoa ngoma mpya ndivyo ambavyo ngoma zinavyozidi kuwa kali zaidi. Utunzi unakuwa mzuri, melody zimetulia, yani safi.
Sasa hivi maisha yako yanaendeshwa kwa 100% kutokana na muziki?
Yeah, of course, kabisa kabisa, 100%.
Okay. Na unapata I mean, pesa kwenye vyanzo gani gani hasa au matawi gani hasa ya muziki? Shows sana, mauzo?
Cha kwanza nafanya hadi kwenye matangazo sasa hizi unajua napata pesa. Mtu anataka tu nimuingizie nini? Nimuingizie voice over, sauti yangu tu isikike na napata pesa. Baada ya hapo napata pesa kwenye show ambayo ndio inanifanya yani nikawa kama ndo inakuwa kama baba show. Mara nyingi nimekuwa nikifanya show za ndani na nje ya nchi zikiniingizia pesa, naweza kujikimu mahitaji yangu ya nyumbani na watoto wangu. Yeah.
Okay. Na sasa hivi shows unapiga kama kawaida?
Yes, why not?
Okay, sawa. Shilole, nataka uniambie ni yes ama no. Ni kweli umeuza nyumba yako kwa sababu ya bomoabomoa inayoendelea?
Sio kweli.
Sio kweli.
Sio kweli.
Nini kimetokea mpaka umeuza nyumba yako?
Ilikuwa kwenye bonde la maji, kwa hiyo mvua zinanyesha, sikuweza kujua kama pale mvua ingepita yani mara nyingi sikuwa ni mtu wa kufuatilia sana. Kwa hiyo nikaja kuangalia mwaka jana mwanzoni mvua ilivyonyesha, nikaja kugundua kwamba yani ikaanza kutitia. Kwa hiyo nikajua kwamba ipo kwenye sehemu ambayo sio nzuri, kuna mchanga, kuna nini, maji mengi eneo hilo. Kwa hiyo na mimi nikatafuta mnyonge mwenzangu nikamuuzia.
Du. Wewe uliuziwa ni kama ulipigwa yani.
Nadhani bila shaka.
Ulinunua shilingi ngapi pale?
Sikumbuki vizuri.
Inazidi milioni 20?
Yeah.
30 inafika?
Milioni 20 kushuka chini.
Ni eneo gani?
Ilikuwa ni kiwanja, ilikuwa kimeanza kunini, kumewekwa kama matofali kama nusu hivi imefika. Yaani naita nyumba ikishaanza msingi alafu msingi ukasogea nusu.
Msingi.
Ndio
Ni eneo gani Dar es Salaam?
ilikuwa kwa Kimara huko.
Okay. Na mpaka umeweza kujenga nyumba ilipofikia, ulikuwa umetumia kama kiasi gani cha pesa?
Milioni sikumbuki. Mbaya. Unajua hizi hela zenyewe za magumashi tunazozipata, mara unapata milioni 3 umefanya hivi, inakuwa ngumu sana kuweza kujua ni kiasi gani, ila ni hela nyingi.
Lakini katika ulizotupa zinaweza zikafika milioni 40.
Bila shaka. Kabisa kabisa na kuzidi.
Okay. Sawa, na ndio ile nyumba ambayo walipost kwenye Instagram kama mjengo unaendelea.
Yes. Sasa kipindi hicho ndio mvua bado hazijafanyaje? Hazijaanza kunyesha.
Okay. Kosa na wewe umepauza kwa kiasi gani?
Nimepoza, nimempa mtu kwa 30 kachukua.
Pamoja na nyumba. Yaani ni hasara kwako.
Yeah, sana. Kwa sababu gani nadhani hata ningeendelea kujenga ingenisaidia nini? Kwa sababu ningezidi kupata matatizo au ingenifanya nitumie hela nyingi nyingi sana kuweza kuweka msingi mkubwa kuanzia chini tena. Inabidi uanze tena upya. Kwa hiyo nilivyoona hivyo, kuna mtu akaniambia kwamba inabidi tu, yani hapa inabidi nao upafanyie fasta umalizane napo ili uweze kuangalia nini mambo mengine yanavyoendelea, utafuta sehemu nyingine. Basi ndio nashukuru Mungu, baada hapo nikasema nikipiga na show za bwana mheshimiwa mambo yatakuwa mazuri. Ndio hivyo nimenunua mjengo mwingine.
Acha.
Yeah.
Wapi?
Majoe.
Majo, umenunua nyumba kabisa.
Yeah.
Ya vyumba vingapi?
Nyumba safe container tu, nyumba kubwa.
Imeshakamilika.
Yeah, bado tu kupiga bati.
Ah. Okay. Kwa kiasi gani?
Yaani nyumba ina nyumba tena nyingine pembeni. Yaani nyumba ina mtoto mwenye nyumba.
Ah. Kwa kiasi gani?
Milioni 30.
30. Na kiwanja.
Yeah, na kiwanja kikubwa kabisa, unaweza wakacheza wakacheza mpira.
Okay. Sawa. Na sio kwamba sehemu ambako umeuza nyumba yako kwa labda kuna issue ya bomoabomoa inapita.
Hapana, kwa kweli hakukuwa na issue ya bomoabomoa kabisa. Basi tu kwa sababu unajua msa mtu ukistuka unaona hapa kuna tatizo, ni bora ukalikwepa kuliko kuendelea kuwepo nalo. Kwa Kwa hiyo nikaamua kuachana napo, nikasema nitafute sehemu nyingine. Basi hela nazo hazikai.
Ni nyumba yako ya ngapi itakuwa?
Sitakuwa ni nyumba yangu tu ya kwanza bado vile vile, kwa sababu bado sijawahi kuhamia kwenye nyumba yangu.
Okay.
Yeah, bado nakaa kwenye nyumba ya kupanga, lakini nina malengo ya kukaa kwenye nyumba yangu. Ndio kama hivyo unavyoona na harakati za kupata nyumba hivi hivi na hivi. Kama sasa ndo nimepata nyumba nyingine Majoe ambayo nimelipia Jumatatu iliyopita. Kila kitu kiko sawa, nimeenda ardhi, mambo yote yako fresh. Nyumba ni nzuri. Nitakupeleka ukapaone. Ukaone wapangaji wenzangu hapo.
Na unatarajia kuhamia lini?
Nategemea kiukweli, nategemea huu mwaka unaisha lazima na mimi nimalizie kwangu. Nihamie kwangu. Yaani hata kama umeme utakuwa hamna, lakini nitaasha hata vibatari.
Okay. Kwa miaka mingapi umekuwa ukipanga nyumba mwenyewe? Yaani mara ya kwanza unaanza kujitegemea kupanga nyumba?
Hivi ilikuwa ni 2010.
Ah.
Yeah, ilikuwa ni 2010 ndo nimeanza kupanga nyumba. Lakini ukiachilia mambo 2010, mimi nimeanza kupanga tangu mdogo, napanga chumba kimoja cha shilingi 3000.
Wapi?
Igunga.
Bwana.
Nilikuwa nalipa kodi 3000. Yaani maisha yale kabla ya kuja Dar. Kabla maisha ya labda kabla maisha ya ndoa au maisha ya girlfriend na boyfriend. Kwa wakati na hustle Igunga pia nilipanga chumba cha thamani ya shilingi 3000 kwa mwezi. Wakati nafanya biashara zangu za mama ntilie na genge. Kwa hiyo nilikuwa ni bado tu nilikuwa kabinti kadogo. Kwa hiyo nilikuwa napenda kukaaga kwangu siku zote. Maisha ya kujitegemea nayapenda sana ili niweze kujua changamoto za maisha. Kwamba nyanya zinauzwaje, mafuta yanauzwaje, mafuta ya taa, umeme natakiwa kulipa 1500 au 2000. Yaani lazima niwe na changamoto ya akili. Kwa hiyo nikaga nimepanga chumba changu. Kuna siku niliposti picha ya TBT, nimeweka maua nje, nilikuwa napenda sana kupanda maua kwenye chumba changu, nimepandisha maua mpaka juu hivi. Maua fulani hivi yanatoa vidude dude vya damu. Kwa hiyo ndio maisha yangu niliyoanzia tangu zamani ya kupanga. Kwa hiyo sijawahi kuogopa katika maisha, yani kuogopa kitu sijawahi.
Okay. Sawa. Na nakumbuka kwenye moja kati ya interview zako ulisema unarudi shule kwenda kusoma kuimprove zaidi kwenye lugha. Umefikia wapi sasa hivi?
Mambo yamekuwa mengi kiukweli. Mwalimu naye ndio hivyo magumashi. Mwalimu tukifundishana siku mitatu tunaambia mimi nitakuwa tena mkali kuliko mwalimu. Jamani mwalimu naona mwenyewe alishashindwa kama kuondoka.
Ameshindwa nini? Kwamba huelewi ama yeye ana mambo mengi?
No, yani sometimes sasa unajua na vitu vingi, alafu mwalimu naye anaangalia muda wake, anatumia labda masaa mawili tu kuja kunifundisha, alafu mwenyewe ndio hivyo, nami nakuwa sometimes na nielewesha hivi, anakuwa simuelewi, nakuwa nawaza vitu vingi. Kwa hiyo nimeona bora nipunguze vitu kwanza, nikikiwa namsikiza mwalimu, nimsikize mwalimu, nisiwaze vitu vingine. Unajua sometimes ukiwa na mafamilia haya, mara watoto hawajakula, mara ada ya shule hamna, mwalimu akikwambia you know what Shilole, unashindwa kumuelewa, you know what the meaning. Kwa hiyo tunakuwa tunagombana hapo.
Wakati nilipokuwa Marekani, katika watu ambao walikuwa na wewe wana hang na wewe walikusifia sana kwamba pamoja na kwamba kuna yani haujui lugha vizuri lakini umekuwa ukijiamini sana. Unadhani kitu gani ambacho kinakufanya ujiamini?
Kitu ambacho kinanifanya mimi nijiamini kiukweli, yani sijui hata nisemeje, yani napenda kujaribu. Kwa hiyo ninapokuwa naishi hapa nakwama, namuuliza mtu, yani siogopi kwamba hivi ni ili niweze kuunga hizi spelling, niweze kumueleza huyu mtu naanzaje kuziunga. Kwa hiyo anataka wewe ongea tu hivyo hivyo, yani ukiongea ndo mimi nitakuelewa. Kwa hiyo mwenyewe ninavyoongea najua kumbe hii inamaanisha hivi. Kwa hiyo ni kutokuwa tu muoga wa kuongea. Mimi naongea chochote mradi utakuwa umenielewa.
Kwa mfano ulivyokuwa unasafiri kwenda nchi za nje, kuna wakati ushawahi kwenda mahali unataka huduma fulani ama umefika sehemu unataka unaulizwa kitu ukashindwa kabisa ukakwama?
Yaani hapo ndipo panapokuwaga pagumu. Natamani umwandikie kwa Kiswahili ajue kwa Kiingereza. Lakini wewe sikuamini Mungu ni mwema, huwaga ninaweza kabisa na tunaongea sijawahi kushindwa kabisa.
Yaani haujawahi kukwama?
Sijawahi kabisa kukwama. Yaani hivyo kwamba nataka kwenda dukani au nataka kuuliza sijui na ndege yangu ya saa ngapi, au ni kwa sababu manchi ya watu kutoka kwenye sehemu, I mean unapoingia airport mpaka ukapandishe kwenda kuingia kwenye ndege yako, yani umeshapita process ndefu sana. Kwa hiyo lazima uwe na akili yako ya uchanganuo na pia uwe mwelewa, yani hata kama hujui kuandika uweze kusoma na kuangalia kwamba hapa naenda sehemu gani. Kwa hiyo mimi ni mjanja vibaya mno.
Okay.
Yes.
Subscribe kwenye YouTube ili uwe karibu na kila stori za AyoTV zinazotoka. Usisahau pia kukaa karibu na Millard Ayo kwenye Facebook, Twitter na Instagram. Facebook.com, Twitter.com pamoja na Instagram.com/MillardAyo. Usisahau pia kutembelea millardayo.com kwa stori mbalimbali, picha na mengine yote ya Tanzania na nje ya Tanzania.
Zote unazozitaka ziko TZA, millardayo.com na AyoTV. AyoTV pia inapatikana kupitia tanzaniabox.com, tanzaniabox.com. Hapo utakutana na video zote za kila siku kutokea AyoTV.